Yanashamiriwa na sifa za maendeleo. Safari ya mwendazake ya kisiasa ilianza mapema mwaka 1960 alipoamua kuacha taaluma ya elimu ili kuwa afisa mtendaji wa chama cha KANU kwa ombi la Thomas Joseph Mboya aliyekuwa katibu mkuu wa KANU. Katika mwaka wa 1963 Kibaki alichaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Donholm linalojulikana sasa kama Makadara jijini Nairobi. Uchaguzi wake ulikuwa mwanzo wa safari ndefu ya kisiasa. Alipandishwa cheo kuwa waziri wa biashara na viwanda mwaka 1966. Katika mwaka 1969 alikuwa waziri wa fedha na mipango ya uchumi ambapo alihudumu hadi mwaka 1982. Mwaka wa 1974 Kibaki alikabiliana na ushindani mzito katika jimbo la Donholm uliosababisha kuhamia kwake kutoka Nairobi hadi nyumbani kwake Othaya ambapo alichaguliwa kuwa mbunge. Daniel Arap Moi alipomrithi Jomo Kenyatta kuwa rais wa pili wa Kenya katika mwaka 1978, Kibaki alipewa cheo cha makamu wa rais. Baada ya mzozano wa kisiasa kati ya Kibaki na Moi mnamo mwaka 1988, Kibaki alishushwa cheo na kufanywa kuwa waziri wa afya. Tarehe 27 Disemba 2002, Kibaki pamoja na chama chake cha NARC walishinda uchaguzi wa mwaka huo. Mwezi Januari wa mwaka 2003, Kibaki alianzisha mpango wa elimu wa msingi bila malipo uliosaidia zaidi ya watoto milioni 1 ambao hawakuwa na uwezo wa kumudu gharama za shule. Katika mwaka wa 2007, mzozo wa matokeo ya uchaguzi ulizuka humu nchini na kusababisha ghasia za baada ya uchaguzi zilizoendelea kwa zaidi ya miezi 2. Mwaka wa 2008 utakumbukwa kama mwaka ambao Kibaki pamoja na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga waliungana ili kuunda serikali kuu ya muungano. Marehemu Mwai Kibaki atakumbukwa kwa mchango wake katika sekta ya uchumi kwa kufufua uchumi wa nchi hii, kupunguza kutegemea mataifa ya Ulaya, kuzindua mradi wa CDF, kuzindua ruwaza ya mwaka 2030 na ujenzi wa barabara kuu ya Thika. Naam, tukisalia kwenye tanzia ya rais huyo ni kwamba